Mimi bwana shida yangu nakwenda Ngula kula kwa mjomba wangu Libwege. Sasa kutoka hapa mpaka Ngula kula inaweza kawa shilingi ngapi?
Hapa itakuwa kama 320,000.
320,000? Ah, sawa, twende bado tunaenda kujua huko mbele bwana.
Hela?
Eh?
Hela.
Hela huko huko kwa mjomba Libwege.
Ah.
Mimi na hela yangu ya korosho nyingine ziko kwenye begi huko. Sawa? Twende haraka chap sana.
Ah, poa poa.
Muda umefika wa kuweza kupata mwendelezo wa ndoto yangu. Japo nasikia maumivu makali kwenye mkono wangu, ila ngoja nilale kama alivyoeleza mtaalamu. Tawile, tawile, tawile bahari zindeki pia.
Mjomba, mimi nimekuelewa na kazi yako naweza nikaifanya, lakini na mimi utanisaidia kazi yangu. Yule kijana mimi nampenda sana, na sijaanza kumpenda leo, nimempenda toka utotoni kwetu. Naweza kukusaidia hizo nguvu alizokuwa nazo ukazipata, lakini kama utaweza kunisaidia, kwa sababu anaishi na mwanamke mwingine tayari, ndio hayo yanayonitia uzito. Lakini kama utaweza kunisaidia na kuhakikisha na mimi nitakusaidia na nguvu zake zitakuwa zako.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Kwa kuwa umekubali utalifanya kazi yangu, basi nitakusaidia hilo jambo lako. Utampata mjomba.
Sawa.
Kulikoni? Mbona mkono uko hivyo?
Nipo sawa. Mbona umekuja bila taarifa?
Jamani, kwa mpenzi wangu mpaka nawe natoa taarifa kama vile kwa mtu hayawani. Kwa nini lakini? Kwanza nipe kisa kidogo kuhusu huo mkono. Sijaelewa.
Nilipata ajali ndogo tu, lakini natumaini utakaa sawa. Hivyo usiwe na wasiwasi mpenzi wangu, usiwe na wasiwasi baby.
Jamani.
Oa babu, wewe mtu wa aina gani?
Hii nimetokea nyumbani. Oya, sikiliza mwanangu. Uchawi upo, haki ya Mungu. Uchawi upo baba. Jamani. Nitafanya nini mimi? Mwenye nyumba huyu nimemkosea nini? Mama! Chanuo! Chanuo, nisaidie nguvu zako.
Nenda nyumbani, niache, nataka kulala.
Nikupishe kidogo, nataka ulale. Wai labda. Sikiliza, kilichonileta ni kukujulia hali. Sasa unavyoniambia niondoke ili hali hauko sawa, na kuachaje kwa mfano au unaondokaje kwa mfano? Cha msingi kilichopo, kajiandae twende hospitali.
Hapana, mimi pia niliwaza hospitali, lakini nenda tu, niache nipumzike.
Siondoke. Nimeshakwambia twende hospitali.
Naomba nisikilize. Unatakiwa unapohitaji kuja nyumbani unipe taarifa. Nimekwambia ondoka, sihitaji kwenda hospitali.
Ubishi unauleta wewe. Laiti ungekuwa umenisikiliza kwamba ujiandae twende hospitali yote asingetokea. Nadhani umeshanielewa. Kajiandae twende hospitali.
Kwani wewe mbona unielewi? Siwezi nikakwambia kitu mara moja ukanielewa. Hebu ondoka.
Na mimi sitaki kuondoka mpaka ukubali twende hospitali. Nadhani umenielewa.
Chendu mdogo wangu, nimekuita hapa. Unajua Kungu alikuja. Kuna jambo kanielezea. Na kwa kweli nimekaa nimelifikiria, nimeona kama hili jambo lina kitu. Unajua ameniambia nini? Amenielezea kwamba tumtafutie mchumba huyu binti yangu aolewe. Na kwa kuwa hii mimba yake bado ndogo, yule mwanamume atakayemuoa hatajua kama huyu ni mjamzito, ili tufiche hii aibu katika hii familia yetu. Ndio maana nimekuita na wewe nipate mawazo yako. Alivyokuja hapa tulikuwa na MC, kwa kweli tuliafiki. Nikasema hata kuja nimuite na Chendu tumsikilize naye analifikiriaje hili.
Hilo liko sawa. Hata mimi nimeliafiki. Hamko mbali sana na mawazo yangu. Hicho na mimi pia ndio nakihitaji. Isitolewe ile mimba. Niko pamoja na nyinyi.
Kama umeliafiki sawa, tuachane na hayo. Hivi Chendu, ile fimbo aliyoacha marehemu baba iko wapi?
Umea mamada sasa. Hiki ndo kitu ambacho mimi naye tunakosana. Unaulizia fimbo wewe mwanamke ya nini?
Ya nini?
Tutaongea siku nyingine.
Hey. Naona hapo kuku shwari kabisa hapa, hali iko shwari, upepo wa bahari tu unavuma hapa hapa hapa. Babu utaka tukumishane, mimi nayaweza haya, nishacheza kitambo, mimi nimecheza ndondo mpaka nimeitwa uwanja wa Taifa, sio mchezo kwenda kucheza ligi kuu. Maneno si ndo takumbuka kweli, mako ongeongea sana maneno yenyewe mwisho ni yasahau. Nanuia nataka nikipasua inazi apotee kama kimbunga, uwe upepo wa shari, akikutwa na watu wasukumwe, ajikute tu anatengwa.
Inawezekana vipi? Juzi tu una mimba, sasa hivi hamna mimba.
Kaka, mimi mwenyewe sifahamu kakaangu nini kinachoendelea.
Mimi sina uzoefu na haya mambo, lakini kwa jinsi ninavyoona hivi, huu utakuwa ni ushirikina umehusika.
Kaka, ushirikina?
Ushirikina
Kaka, mimi sijakufahamu. Ushirikina unamaanisha nini?
huu ni uchawi. Hilo ni jambo la ushirikina, inabidi tuwe makini. Haiwezekani.
Sielewi chochote kakaangu mimi. Hivyo naomba unisaidie kaka. Wewe ndo mtu pekee unayeweza kusimama na mimi. Naomba unisaidie kakaangu.
Sawa. Na kuna mzee, ni mzee mwenye busara sana, na imani nikimwelekezea hili tatizo ana uwezo wa kutusaidia. Nitaenda kuongea naye. Cha msingi wewe rudi nyumbani, hilo swala niachie mimi.
Hii ndo mtoto wa Bagamoyo, wanaita bio moja, mzungu kapaita bwaga moyo. Pale unabwaga kweli moyo, ukifika roho shwari pale. Sasa
Nilikuonya usinifuatilie, na pia usiende tena kufanya chochote ambacho nilikuambia usikifanye, lakini naona bado hujanielewa. Sasa basi, onyo la mara kwanza hukulizingatia, hili la mara pili unarudia, nitakupa adhabu ambayo utaitumikia mpaka nitakapoamua mimi, basi adhabu hiyo kuitumikia.
Alfajiri upepo wa bahari umeingia. Nasema songa mbele.
Well, nimechagua CV zako hapa kwa ufanisi zaidi, lakini nimeweza kuona kwanza hata hapo darasa la 7 ulipata matokeo mabaya tu, na kidato cha 4 umetoka na 4. Na 4 hii unaweza ukazunguka karibu nchi nzima. Ni ngumu sana kupata kazi kwa matokeo yako, kwa sababu umepata 4 ya mwisho kabisa. Sawa sawa, ila haustahili kupata kazi. Kutokana umekuja katika ofisi ya Shunda Mshundiawana, basi nadiriki kusema kazi umepata.
Lakini hii bosi, inawezekana vipi? Mimi mpaka nafika katika ofisi hii sikuwa kabisa na tarajia kupata kazi katika ofisi hii, maana elimu yangu ni finyu sana na sistahili kufanya kazi katika ofisi kama hii. Hii bosi, inawezekana vipi?
Yanawezekana. Sawa sawa, hapa yanawezekana. Na kutokana na elimu yako hii ya form 4, basi mimi nitakulipa kiasi cha pesa 600,000.
600,000? Mimi nikushukuru sana bosi, asante sana. Sijawahi kuona bosi mwenye roho safi kama wewe, na sikutegemea kwa kweli. Nakushukuru sana, Mungu akubariki sana bosi.
No, no, no. Mimi Mwenyezi Mungu ameshanijalia tayari, na ndio maana wewe upo hapa. Kwa hiyo hata wewe mimi nina faida na wewe kuwa hapa.
Una faida na mimi bosi? Unamaanisha nini?
Karibu kazini.
Asante.
Nyau, sanda nyeusi haimstiri maiti. Umeamua kuingia kwenye uchawi kisa umpate mwanamke aliye mchawi, alafu usichokijua yule mwanamke ana mtu wake anampenda, hivyo nakushangaa.
Kwa hiyo yani wewe unaona tamaa au unaona mimi nafaidi kuingia kwenye chama chenu? Hivi vitu vya kawaida Masai, hivi vitu vya kawaida. Mimi naona una tamaa kweli kweli. Cheki kichwa hichi. Mbele kimeduma hivi, nyuma kimeduma hivi kwa ajili ya tamaa. Kwa hiyo unataka kwenye uchawi huku ubaki peke yako. Ni kweli mimi nimemfuata yule mwanamke kitambo. Nimekwenda kwa njia halali nimeshindwa, sasa hivi naingia huku kwenu. Ni mambo ya kawaida. Mtu kumfuata mtu ili kubadilisha kitu kwa ajili ya kumpata mtu. Hii si nini wanaita? Si vibaya. Wenyewe wakina Milo ukiwakuta kanisani wamekula suti, si kwamba mkwenda kusali, wanafuata mademu. Kwa hiyo ni swala jema tu. Wewe hujapenda.
Sawa, karibu sana kwenye wazee wa kula ndani na kumwaga nje mabaki, tutapambana.
Shefu, mimi naenda na pala lazima nimpate. Chanu ncha kali. Nataka awe ananitana tana ndevu zangu hizi ndani. Unafikiri kuna mtu hapendi?
Vipi, umefanikiwa?
Sijafanikisha. Yaani ngoja nikupe kisa sasa. Hiki kisa kikubwa. Wakati nimechukua mkeka nataka kulala tu, shemeji yako Mkenya akaja. Nikajaribu kumwambia kwamba naomba ondoka nyumbani kwenu ili niweze kulala. Kulizuka ugomvi mkubwa sana, kiasi cha kwamba kama ingekuwa ni vitani basi vifaru na helikopta zingeingia. Tulibishana kutoka muda huo mganga alosema mpaka saa 8 tunabishana tu. Hivyo muda ukawa umeenda. Nikaona leo nije hapa kwako kwa sababu huenda pale nyumbani na sura yote ni ya dada yangu, pengine dada anatia tia kauzito au anatia tia kaugumu. Nimeona bora nije kulala hapa nyumbani kwako swaiba wangu, pengine naweza nikapata mwendelezo wa ndoto yangu ili nirudishe nguvu ya kiganja changu.
Omonyo, mafuriko yazuiliki na kiganja. Pweza mzoea kuti hufa anajiona. Kijana uliomtuma Aje kuvunja nazi kwangu nimemuona.
Minatabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji. Niko matatizoni, baba mama simuoni. Hiki kifungo gani kinaumiza? Kuna muda nalia na muda na nyamaza, wapi walimwengu nilipo wa kwanza? Basi niambieni, oh niambieni. Bora kifungo cha shati kuliko kifungo hiki, mateso bila ya chuki tunape.